Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni siku nyingine tena nakuletea kijana ambaye kwa sasa hivi hapa mjini anasumbua sana, anaitwa Nagwa, ama ukitaka kwa jina maarufu kama Dunga Mawe. Unajua amekuwa na majina mengi sana.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Eh bwana Tinta.
Unyama unyama, umeng'aa.
Salute. Ah, kawaida yangu.
Usiniambie kama umeshaanza kujipamba ndugu yangu.
Amna, kawaida yangu tu, kawaida tu, maisha ndo yale yale.
Unyamwezi mwingi.
Tinta baba.
Au sio?
Yeah.
Unyama. Hapa kama kiasi gani imeenda hii?
Ah, bwana, siri yangu na mchumba wangu na maisha yangu.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Design kama naiona kwako tu hii.
Yeah.
Kwani unapenda kuwa tofauti hivi?
Kacha. Yaani mimi najitengeneza mimi kama mimi. Na ndio maana mkuti mtu wote anafanana na mimi.
Kabisa.
Yeah.
Unyama unyama.
I'm Lil Nagwa, yeah.
Au sio?
Yeah.
Nagwa pia kwenye upande mwingine ni msanii kwa maana ya kuimba singeli na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nataka nijue hii unawezaje kubalance kwanza?
Ya, cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye ametupa vipawa. Kwa hiyo tunaweza kubalance kwa wakati wake Mungu. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nitatoa movie, nitatoa nyimbo. Ah, Mungu peke yake ndio mtu ambaye anaweza kubalance vyote.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kazi kubwa huwaga namwachiaga Mungu. Kwa hiyo muda wa muziki ukifika natoa ngoma.
Kabisa.
Muda wa movie kufanya nafanya movie, yeah.
Kabisa.
Yeah.
Naona pia mdomo kama Umejaa vitu vyenyewe.
Hatari sana. Hatari sana.
Bei gani hiyo?
Hai bwana, hii mimi milioni 3 sio hela nyingi sana.
Milioni 3 umewekeza.
Yeah, yeah.
Safi sana. Hii ni kumaanisha kwamba sanaa sasa imeanza kulipa.
Sanaa inalipa. Hakuna sanaa ambayo haiwezi kulipa. Sanaa inalipa sana kuliko kitu chochote.
Kabisa. Hivi Nagwa imekuchukua miaka mingapi kuwepo Nagwa huyu ambaye sasa hivi tunamtazama sisi?
For long time mimi nimeanza sanaa tangu niko shule. Kwa hiyo yani ukipiga mahesabu ni muda mrefu sana.
Kabisa.
Yeah.
Lakini sasa hivi ndo watu wana nani?
Yeah, yeah.
Nataka nijue ilikuchukua muda gani pia kutengeneza hii karakta ambayo unayo kwa maana ya ubabe, utemi na vitu kama hivyo.
Almost tangu nilipoanza game yangu mimi.
Wewe ulikuwaga hivyo?
Tangu nilipoanza, yani mimi nilikuwa mimi nacheza part yote ambayo unaweza ukanipa ukasema ngoma Nagwa naweza ku play, basi naweza ku play.
Unakaa pale.
Yeah, na naweza ku play. Kwa hiyo niseme kwamba hii character sio kwamba labda nimeanza jana, nimeanza juzi, hapana, ni long time.
Kabisa. Yeah. Hivi nikizungumza kwamba huenda alikuwa na kuinspire Kitale au kipindi Kitale yeye anafanya vizuri na nini, wewe ulikuwa wapi kipindi hicho?
Nikwambie kitu, mimi ni wale ni mablaza wamenitangulia, ni kaka zangu, lakini pia nilikuwa naona wanafanya long time. Sikuwahi kufikiria kwamba mimi naweza nikacheza kama Kitale kwa sababu Kitale alikuwa anacheza Teja, you know that. Lakini pia siwezi kusema nilikuwa nacheza kama nani. Amenagwa.
Ieleweke hivi. Naelewa
Amelil Nagwa, yani ni Nagwa huyu hapa. Yani huyu ni mwingine.
Ni kama Nagwa umekuja kuchukua nafasi, umefunika wote. Unadhani
Sio nimekuja, ni wakati wangu.
ni wakati wako.
Ni wakati wangu. Yani kila kitu kina wakati.
Na unakubali kwamba kabisa.
Kwa hiyo huu ni wakati wangu na wao mablaza inabidi wa bless kwamba ni wakati wangu.
Wakubaliane na hali.
Yeah, yani kwamba ni wakati wangu. Yeah.
Lakini kuna namna ambavyo unaona labda kuna wakati wanakunja na vitu kama hivyo.
Hakuna binadamu ambaye anapenda kumuona mwenzio yuko namba moja. Hata mimi mwenyewe nikiona namba moja leo itaniuma kwamba kwa nini umesimama namba moja. Lazima nirudi tena nianze kujipanga. Kwa hiyo hakuna mtu kama huyo. Yeah.
Kabisa. Nagwa, kwa sasa hivi wakitafuta mtu ambaye ni mkatili sio ni nini, wanakuangalia wewe. Nataka nijue mtaa unakuchukuliaje? Mtaa unakotoka, jamii unayotoka.
Wananipenda sana.
Wanakubali
Sana.
wewe.
Nikitaka nikwambia wananipenda sana. Yaani wananipenda kuliko maelezo. Ukiangalia mtaka za moyo, at the breast mimi ndo nimefanya. Wanaamini wazee wa ula awe salute, wanangu wanaelewa. Yeah.
Wanakubali.
Yeah.
Nataka nijue kipindi Kontawa anakutafuta kwamba bana mimi na ngoma yangu hivi na hivi na hivi, nataka wewe ndio ushiriki pale. Ilikuwaje hiyo? Na kwako uliipokeaje?
Nilipokea kawaida kwa sababu sisi mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo hii ni biashara, inapokuja biashara, still tunajaribu kujadili biashara kama the teamwork. Ikikubalika biashara basi tunaweza kufanya, ndio maana nikafanya. Kwa hiyo nilikubali kuona baada ya biashara yetu ina kitu ndani yake.
Kabisa. Kabisa.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema anafanya biashara alafu akategemea hasara.
Kabisa.
No.
Nagwa, ukweli ni kuwa kuna namna unaamini kwamba Dunga Mawe kuna sehemu ilikuweka pia.
Yaani sio Dunga Mawe tu, kile ambacho mimi nakifanya kinaniweka kwenye stage. Kwa hata kama ni mimi ni Kontawa pia kimemweka kitu, kwa sababu mhalisia wa kile kitu alikuwa ni nani?
Ni wewe
Ni mimi. Kwa hiyo niseme kwamba ule ni wakati wangu. Yaani nyinyi muamini tu wa Tanzania kwamba huu ni wakati wangu.
wako.
Yoyote anayekuja mbele yangu siwezi kumwangalia kwa jicho la kawaida. Lazima tufanye kazi.
Nagwa, tuzo zimekuwa zikitolewa kwa maana ya wasanii wengine, waigizaji wanapata tuzo. Kwako sijaona. Unahisi kwamba ni wakati bado hujafika wa Nagwa kupata tuzo, au zimekuwa ukizipata ambazo pia sisi hatujui labda?
Niseme tena ni wakati. Kwa wakati wangu ukifika, basi Mungu atanibless, nitaweza kupata ule wakati wangu. Lakini pia tukumbuke leo tumekuja kwenye birthday ya kaka ya not kaka, yani yule ni baba yangu, mlezi wangu, kiongozi wangu.
Ya ndugu yetu Mkojani. Kabisa.
Kwa nimekuja kwenye birthday yake leo, tumekuja kumuishi, tumekuja kufurahi na familia yangu. I'm so happy kuiona.
Nataka tuzungumzie kuhusu Mkojani pia. Mlikutana vipi na namna gani alikuamini na akaamua
Tulikutana long time sana, aliniamini baada ya kuniona tu. Unajua mimi najieleza hata kama sijaanza kuplay.
Kabisa.
Ukiniangalia tunajua huyu ana kitu ndani yake. Kwa hiyo cha kwanza tu sanaa yangu peke yake ilijieleza kabla ya kuanza. Kwa aliamini kabla ya mimi kuanza kufanya, na ndio maana umeona tangu nilipoanza kufanya sinema ya kwanza
Mpaka leo hii unapoa naye tu.
Mungu alibless. Yeah.
Kuna kipindi ilikuwepo Mkojani akawepo na Tin White, wote mlikuwa mnafanya kazi kama timu moja, baadaye ikagawanyika. Kwa nini labda ukuenda kwa Tin White ukabaki kwa nani? Kwa Mkojani?
Ukiangalia sisi wote tuna level moja, japokuwa wale walianza sanaa. Ukija kumzungumzia Tino unakuja kumzungumzia Nagwa. Ukija kumzungumzia Nagwa unamzungumzia Mkojani, japokuwa wale ni mafaza ambao mimi long time wameanza game na heshima yangu bado nawaheshimu kwa sababu ni wazazi wangu, wamenilea kwenye industry.
Ina appreciate
Kwa hiyo siwezi kuwadharau kwa namna yoyote ile, lakini niseme tu nawapenda sana. That end of the day sikuweza kuwa na utimu wote kwa sababu mimi ni familia yangu wote. Kwa sababu ukae uamini, nikiwa kwa Mkojani Tin White atajisikia vibaya, nikiwa kwa Tini Mkojani atajisikia vibaya. Still mimi nikae hapa, huyu akinitaka tunafanya, huyu akinitaka tunafanya, uone inakuwa hizi.
Atakayetaka na inakuwa poa kabisa.
Yeah.
Na nimekuona kwenye Sakata pia ulifanya poa sana.
Yeah.
Lakini pia kuna movie za Mkojani pia unafanya poa.
Yeah.
Nataka nijue ni ugumu gani unaopata kufanya kazi na Mkojani na ugumu gani pia unapata kufanya kazi na nani?
Sina ugumu wowote.
Kabisa.
Yeah.
Ni mserereko tu.
I'm trusting my yani niseme my talent.
My talent.
Yani hamna mshambo wote anaweza kugusa hii talent.
Wewe.
Hakuna.
Tupe vitisho vile sasa tumalize.
Vitisho vya nini? Mimi nitavunja kamera sasa.
Sio vya kuvua hivyo Zile kuna maneno yako yale.
Usiniambie. Sikiliza, mimi nitavunja kamera sasa, unaniambiaje kama hivi? Maneno gani sasa?
Maneno yanavunjaje kamera?
Shombo vipi sasa? Hasa mnashuti vipi kama hivi? Si dharau hizo. Oya, niondoke na kamera au? Sasa mbona dharau? Bwana, salute sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.